Naitwa Sharifa Mbarak, mamake Ali Kimara, ni mtoto wa umri wa miaka 11, anaingia miaka 11 mwezi huu wa 4. Alianza kuumwa akiwa na miaka 2 na miezi 4. Aliumwa ghafla tu, aliamka usiku wa saa 7 wakati tukiishi Zanzibar. Alipata homa, alikohoa na kulia. Hakuonyesha saini yoyote ya magonjwa yoyote hapo awali. Kufika asubuhi tulijaribu kwenda hospitali. Tulipofika hospitali asubuhi walisema na mild pneumonia. Kufika mchana hali yake ilizidi kuzoofika. Kwa hiyo tukawasiliana na daktari wake kwa huku upande wa Tanzania Bara, Profesa Karimu, akashauri tumlete Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Alionyesha kila dalili za kwenda kucollapse mapafu yake kwa sababu aliona na severe pneumonia. Na kwa bahati mbaya muda ule pale Aga Khan kulikuwa na life support mbili ambazo zilikuwa zina wagonjwa tayari, na hata kwa upande wa Muhimbili hakukuwa na mashine pia za kutosha kwa wakati ule ambayo angepatiwa Ali naye kutumia, kwa kuwa madaktari walihisi atakuja kuhitaji life support kwa ajili ya kumsaidia kupumua. Tukapewa transfer kwenda Nairobi. Baada ya kama siku 6 tukaenda Nairobi. Tulipofika Ali next day akacollapse moja kwa moja, na ndio safari ya haya maisha aliyokuwa nayo ilipoanza mwaka 2013 wakati ana miaka 2 miezi 4. Aliparalyze, aliingia katika so many critical condition, aliingia semi-coma, yani mnaweza mkamka 10 minutes daktari anakuambieni leo Ali much better by 10% than yesterday. Yani alirudi kama mtoto mchanga. Pia baadhi ya vipimo vilikuwa vinasafirishwa kupelekwa nje ya nchi, Marekani, South Africa, Germany, India, kote, lakini bila mafanikio. Hatukuwahi kupata majibu yoyote kwamba Ali anasumbuliwa na magonjwa fulani miaka yote hiyo. He's a fighter. Yeye mwenyewe hakukata tamaa, kwa hiyo hata madaktari pia hawakukata tamaa Ali alipokuwa anaingia katika ile condition. Yeah. Tumeenda India pia kwa ajili ya kutafuta diagnostic magonjwa zaidi ya Ali, kwa sababu kila test tuliokuwa tunafanya hakuna kinachojibiwa. Kwa hiyo madaktari walikuwa labda wanakisia pengine Ali ana muscular dystrophy, muscle problem, lakini hata test hizo zikifanywa kwamba zinakuja negative, labda Ali ana magonjwa fulani, test hizo zikifanywa pia zinakuja negative. Kwa hiyo hata huko India pia tulipoenda pia hakuna kipimo kilichofanikiwa kuonyesha Ali ana matatizo fulani. Hata hizo genetic test tulizofanya kwa sote, hata kabla mdogo wake hajafariki, na hiyo pia hakuna kipimo kilichoonyesha kwamba kuna tatizo lolote ambalo la kinasaba ama vipi kilionyesha utofauti ya kumuonyesha kwamba kusababisha kufikia hali hilo kuwepo. Jua kuwa ametengwa, lakini hakuacha kuishi. Ameishi kwa furaha. Ni mtoto ambaye siku zote alikuwa na furaha, mtoto mwenye upendo na sio msumbufu pia, yani mwelewa. Tunashukuru kwamba juu ya changamoto alizopitia akili yake haikuathirika. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakuwahi kushiriki darasa shuleni, hakuwahi kufika, yani hata hajui nini shule mpaka hapo alipo. Lakini tulimwekea walimu walikuwa wanampatia elimu nyumbani hadi hapo alipokuja kusajiliwa rasmi mwaka 2020. Kwa hiyo akarejeshwa akaekwa darasa la pili kwa sababu alingane na wenzake. Alisajiliwa katikati ya mwaka. Kwa hiyo hawajaweza kumweka darasa la tatu moja kwa moja kwa sababu hawakujua IQ yake ikoje, jinsi gani anaweza kuendana na wenzake ambao walioenda shuleni. Lakini alionyesha kufanya uzuri kwa sababu tayari alikuwa mwenyewe na jitihada zake. Anasoma, serikali imemsajili, na mitihani yake ya darasa la tatu Juni aliweza kutokea mwanafunzi wa 4 katika watoto 575 kwa shule nzima ya Diamond. Kwa bahati mbaya, mitihani ya kumalizia mwaka Ile ya mwezi wa 10 hakuweza kufanya kwa sababu alikuwa kalazwa na alikaa ICU miezi 2. Lakini mwanzoni wa mwaka huu mwalimu wake alijaribu kumfanyia mitihani orally ambayo wenzake wamefanya, alionyesha alifanya vizuri 98%, 94%, yani hashuki chini ya hapo. Ameshaingia darasa la 4, tunategemea atafanya mitihani yake darasa la 4 ikiwa kama mwanafunzi wa kwanza Tanzania kusajiliwa kusomea nyumbani. Ukiachilia mbali kusoma masomo yake pamoja na madras pia na hifadhi Quran, lakini kitu ambacho kinachompa furaha sana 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 mpira. Mwenyewe alikuwa anasema kabisa, ningekuwa naweza kutembea ningekuwa mchezaji mpira. Yaani angekuwa daktari alafu angekuwa daktari wa kwanza anayecheza mpira.